Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nami nataka kujua.
Mume wangu, za asubuhi. Naona unakunywa chai. Vipi, umeenda mwenyewe? Sasa mbona unajiniamsha nikuandalie chai mume wangu? Hii tabia imeanza lini? Lakini sinaongea na wewe. Ina maana utanikalia kimya mpaka lini? Eh? Hata kama nimefanya kosa, hutakiwi kunikalia kimya, unatakiwa uzungumze kitu. Sasa ukikaa kimya kama hivyo mimi nakuwa nafikiria nini sasa yani? Gamba, mume wangu, mimi najua nimekosea. Naomba tuongee, lakini usinikalie kimya kama hivyo. Unanipa mashaka. Sasa mimi nitafikiria unafikiria nini jamani? Sio vizuri bwana. Gamba? Sasa ndio tabia gani jamani? Mbona mimi najishusha, nimejishusha lakini kwani usinisikilize, usinipe nafasi ya kuongea na mimi lakini? Eh? Unakula kama hivyo, mimi naongea hapo naonekana kama mjinga au kama yani najipendekeza jamani. Unajua kitu unachokifanya hapa sio kitu kizuri. Tunatakiwa tujenge, maana kitu unachokifanya hapo unabomoa. Mimi najaribu kujenga lakini unabomoa. Kwa nini usitumie ubinadamu hata kidogo ukanisikiliza jamani? Hata kama mtu amekosea, si anatakiwa asikilizwe na yeye jamani? Au mimi sitakiwi kupata nafasi ya kusikilizwa. Unaona dharau zako? Unaona dharau zako sasa? Yaani mimi naongea unaondoka. Inamaanisha mimi ninachokiongea hapa ni utumbo tu. Gamba. Hayo sio maisha. Huko sio kuelewana. Mimi najua nimekosea. Sasa unataka uvae uondoke unamaanisha nini? Mimi sina amani na ukimya wako jamani. Ongea hata kitu basi, hata nigombeze. Lakini ukikaa kimya kama hivyo mimi nafikiriaje na unaondoka? Hatujengi mume wangu. Sasa Gamba, unataka tuishi maisha gani jamani? Si nimekosea mara moja tu. Sijarudia. Nahitaji na mimi kusikilizwa.
Nifundishe, nami nataka kujua.
Gamba.
Nifundishe, nifundishe,
Kaondoka sasa. Sasa naondokaje ondokaje kama hivyo hajaongea kitu mwanaume lakini mbona nitia pressure.
nami nataka kujua. Nami nataka kujua. Nami nataka kujua.
Jamani, Shem darling, unanipita kama unioni? Ah, watu tuishi hivyo bwana. Mzima lakini.
Niko poa, lakini kama sura yako inakuja na we! Kwanza nimefurahi sana kuonana na wewe aise. Mambo vipi?
Poa, mzima lakini.
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Mimi niko poa bwana Shem.
Yaani unajua mimi nilikuwa natamani sana kukuona. Nilikuwa sijui nitakupatia wapi shemeji yangu, sijui nitakuona wapi.
Jamani, ana namba yangu si anayo? Ungemwambia tu akupe. Lakini hata hivyo sio mbaya. Mguu huu ulikuwa wa kwenu. Yaani hapa nilikuwa nakuja nyumbani kwenu.
Sasa. Okay, mimi nilikuwa nataka tuzungumze kidogo lakini.
Mazungumzo haina shida. Kuna sehemu pale mbele pale kuna kabafa alafu una huduma nzuri yani. Tunaweza tukae tukaongea. Wala haina shida.
Hatuweza kuzungumza tu hapa hapa, sio mambo marefu ya kwenda baa.
Shemu hapa.
Kweli?
Lakini sasa hivi hakuna shida. Niambie.
Sasa shemeji, Mimi nilikuwa nataka wewe umkome mke wangu. Ukome kabisa. Ukome atakuja kwangu. Ukome. Nikwambie kitu labda kikukae kichwani mwako. Ana alikuwa ni rafiki yako ndio. Sasa hivi Ana ni mke wangu, ni mke wa mtu. Ushawahi kusikiaga kuna msemo unasema hivi, ukiolewa utawaacha wazazi wako, utaambatana na mume wako. Utawaacha ndugu zako, rafiki zako, utaambatana na mume wako. Maana yake unaenda kuanza maisha mapya. Ana hawezi kuishi maisha ya kibachela tena kama nyinyi, maisha ya uslay queen, maisha ya uhuni, maisha ya kimalaya. Malaya wakubwa nyinyi.
Shem.
Mimi sio shemeji yako. Tena unikome kabisa, pumbavu wewe. Wewe unakuja nyumbani kwangu, unamshawishi mke wangu, unamchukua, unampeleka klabu, anabambiwa bambiwa, anashikwa shikwa mke wangu na wanaume wengine. Hivi wewe kwa mfano, yule angekuwa ni wifi yako wewe, mke wa kaka yako, ungempeleka kaenda kubambiwa na wanaume wengine?
Lakini
Niambie, angekuwa wifi yako wewe, eh? Wifi yako sasa, kaka yako ndo kaoa pale, ungemchukua wifi yako ukampeleka baa alewe, aanze kubambiwa na wanaume wengine, wanamshikashika mke wangu, wewe ungekubali wifi yako ashikashikwe hivyo?
Shem, Ana ni mtu mzima. Anajua kila kitu anachokifanya. Kama angekuwa hataki, angekataa. Kwa nini ningemlazimisha?
Ni mtu mzima ndio, lakini ni mwanamke. Ni mwanamke. Anatakiwa aongozwe na mimi mume wake. Mimi ndo mwalimu wake. Mimi ndo mkufunzi wake. Nyinyi ndo mashemshem mashemdarling waharibu ndoa. Kwanza wewe unanihitaji mimi shemdarling wewe? Si ni dalili za kunitaka hizo? Muone anavyocheka sasa. Yaani cheka yako tu inaonyesha kwamba wewe ni malaya ule kubu. Malaya mshenzi. Pumbavu kabisa wewe. Huna haya. Na huwezi kuolewa wewe. Wewe nani atakuoa? Mwanamke baa baa na wewe umekuwa kama chupa ya bia. Wewe ni chupa ya bia muda wote uko baa. Eh? Huna maadili wewe. Hujafundwa. Kutwa kwenye majumba ya watu. Unahangaika, miguu inakuwasha au? Miguu inakuwasha? Eh? Kwani ukikaa nyumbani kwako ukatulia ukapika ugali wako na bamia ukala utapungukiwa nini wewe? Eh? Eh? We mama, tulia nyumbani kwako. Asubuhi asubuhi. Haya, sasa hivi nyumbani kwenye umepika hata chai wewe? Umeoga hata kuoga? Mswaki umepiga? Sidhani hata kama kuoga umeoga wewe. Kutwa kwenye majumba ya watu, ukome kuja nyumbani kwangu. Ukome kumfuatafuata mke wangu. Yule alikuwa rafiki yako, sasa hivi ni mke wa mtu. We na yeye ni mko different, mbali mbali, ardhi na mbingu. Amfanani. Sio bachela mwenzio yule, ukome. Pumbavu. Na ukija nyumbani kwangu tena nakupiga risasi, pumbavu wewe. Ole wako nikuone pale wewe. Na kupiga risasi za makalio. Na kupiga risasi za makalio mimi wewe. Ole wako nikuone nyumbani kwangu. Pumbavu mkubwa wewe. Wewe.
Nifundishe,
Yaani anapata wapi ujasiri wa kunitukana mimi? Ananitukanaje huyu?
nami nataka kujua. Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nami nataka kujua. Nami nataka kujua.
Yaani mama, mimi nimekuita usikize matatizo yangu, lakini tangu ufike uko bize na simu jamani kweli?
Mwanangu, kwani kuna shida? Siongea tu mimi nakusikiliza. Yaani mimi niache kuongea na watu wangu hapa kisa wewe? Haya niambie, niko hapa.
Utanisikiliza mimi au utaendelea kuwa bize na simu yako? Maana huenda nitachokiongea hapa usikisikilize kabisa.
Nimeacha na kusikiliza mwanangu, haya ongea.
Ni kuhusu tu mambo ya ndoa yangu mama. Yaani mimi kiukweli maji yamenifikia shingoni.
Kwa unataka kudai talaka udugu wangu? Haya sema, mimi mamako niko lele lele. Tuliamshe talaka nginja nginja binti yangu. Unasemaje?
Mama, mimi sitaki kuachika.
Mimi nachotaka ni uhuru wangu tu. Yaani kusema ukweli mama, yule mwanaume ananibana na nibana najihisi kama niko sero vile. Nakosa hata uhuru. Yaani sijui nielezeje vipi, lakini ananibana nashindwa kuwa huru. Yaani mimi natamani tu uhuru. Hebu fikiria jana mama, mimi nimetoka na rafiki yangu kwenda bar kuenjoy kidogo tu. Yule mwanaume kanifuata wangu wangu. Tena sijui amejuaje pale nilipo. Sijui amenitraki. Kafanya vurugu ya kwenda mama. Yaani hiyo naambiwa aibu utaona wewe. Yaani kanibeba wangu wangu kama gunia vile. Haya, tumelala tumeamka. Basi tuyaongee tuyajenge. Yule baba hataki kuongea, yani kanuna. Nimejiongelesha we hajibu. Yeye kamaliza zake kunywa chai, kaondoka bila kusema chochote. Haya mama, huyu mwanaume sasa atakuja kunichinjia ndani? Eh? Kukaa kwake kimya mimi najua ananipangia nini labda.
Nilikwambia lakini mwanangu, ukutaka kunisikia. Asiyesikia la mkuu huwavunjika guu. Haya sasa, yako wapi? Umeacha baba wa watu, lisponsa la maana lilikuwa linatoa hela, sio shida zake. Mimi nilikuwa sina shida ndogo ndogo. Ukitaka sijui utolewa au uende wapi, baba yule kajitolea. We nini ulikuwa unataka, ulikuwa unakosa kwa yule baba? Eh?
Unajua jana umeniacha hoi sana. Nimemaliza shughuli zangu, natoka mtu simuoni. Alafu bahati mbaya nikakupigia mpaka simu tena ukawa hupatikana. Shida ni nini ndugu?
Vitu vingine mwanangu ni kama vichekesho tu. Yaani kile ambacho nilitoka kukuelezea kuhusu yule mwanamke wako ndicho kilichoenda kunitokea mimi. Can you imagine bro? Baada ya wewe kutoka tu namuona Ana anaingia kwenye ile baa pale akiwa kavaa kinguo kifupi kama kile kile chokuja nacho mwanamke wako. Kalewa chakali.
Ana shemeji yangu, yani mke wako wewe.
Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo. Tena mbaya zaidi naingia ndani, namkuta yule mwanamke yuko na kundi la wanaume, yeye yuko kati anakata mauno, watu wanabambia.
Sasa hizi mbona kama zimekuwa ni hadithi za filamu ambazo haziwezi kuelezeka, kwa sababu jana sio malengo na imekuwa kuwaje mpaka ikawa katika mazingira kama hayo.
Unajua mimi mke wangu tayari ameshaingizwa sumu kwenye kichwa chake. Tayari kuna sumu ambayo amemlisha watu, na kwa bahati mbaya ile sumu tayari imeshaanza kuonesha side effect zake. Kwa sababu amekuwa akizunguka kwenye mamidahalo yale ya wanawake wanaotaka 50-50, yale amezunguka sana. Kaishachukua maarifa mengi ya kipuuzi kajaza kichwani mwake. Sasa hivi ni muda wa kuya apply. Anaya apply tu. Anaya apply. Can you imagine? Hajaniaga, sijui yuko wapi, mtoto kamwacha peke yake nyumbani, kaenda ba. Kanywa kalewa chakali, wanaume hapo katikati wanamshikashika. Hivi kwa mfano kama nisingetokea lile eneo, wale watu walikuwa wanaweza kujibebea tu wakaenda kujipigia huko. Haya ndo mambo ambayo tunakuja, mtu umekaa nyumbani una hili na lile, umelala zako kwenye sofa unakunywa kahawa, unapita pita mitandaoni, unaperuzi peruzi, unakutana na connection za mke wako. Ndio haya mambo yanaanzaga hivi hivi.
Hai, umefuata nini kwa yule kijana? Nini kimekuvutia kwanza? Mbona yule mrefu, yani mimi hata sijaimuelewa yule kaka. Nilikwambia muonekano wake wa mavazi, uzuri wa usoni sio uzuri wa roho. Yule baba ndo kila kitu. Eh? Ulikuwa unakosa nini? Niambie, ulikuwa unataka haya mateso? Unataka kufa wewe uniache, si ndio? Unataka kufa uniache? Au unavyozungumza hivi unafikiri mimi najisikia vizuri? Mimi sijisikii vizuri, unanitafutia ugonjwa wa pressure, siutaki mimi. Unakuja kabisa mama, yule atanivua, atakuwa kweli ukifanya mzaha. Yule sio mwanamume. Tena ungekuja hapa kwa sala kama unataka kuomba taraka. Mbona mimi ningepiga kigeregere? Mbona ningefurahi? Siombei. Ila unavonungunika hivyo, mimi mama yako sitaki. Kipindi mimi msichana kama wewe, sijai kutana na mambo kama hayo. Hakuna mwanaume anayenipelekesha mimi. Una kasoro gani wewe? Elimu uliokuwa nayo, uzuri uliokuwa nao, bado mwanaume anakuendesha. Wewe uogopi? Ha?
Lakini mama, mimi nilichokuwa nakitaka ni ndoa. Yule baba ni mume wa mtu, ana familia yake, angewezaje kunioa sasa?
Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi ukarudi na taraka. Usikimbilie mume utaukondesha moyo. Usikimbilie mume utarudi na taraka. Unafikiria waliokuwa wanaimba hawana akili?
Sasa ngoja uone show.
Sasa mama unanilaumu baadaye unishauri eh.
Nikushauri nini wakati unatakiwa kudai talaka? Hapa ni kudai talaka tu, sio vinginevyo. Tena ikiwezekana, udugu wangu, anza kumtafuta yule sponsor kabla mambo hayajaharibika. Ukitoka kule, shoga yangu unaingia sehemu nyingine. Kwa nini ndugu zetu wanavyosema vidumu vitatu, wewe unakuwa uelewi? Unajua vidumu gani? Ndo hao masponsa udugu wangu. Tena changamka. Hiyo sura yako sasa saizi ya babako siitaki, nataka sura yangu udugu wangu. Changamka. Niangalie usoni.
Mimi sitaki bwana, mimi nataka ndoa yangu. Mimi nampenda mume wangu bwana.
Haya. Ndoa si umeitaka mwenyewe? Haya, pambana nayo.
Yaani mama tuje kunisaidia kitu.
Nikusaidie nini mama? Si uliitaka mwenyewe jamani, unataka kutia watu pressure. Yaani kitu kitake mwenyewe basi system. Tafadhali. Ya kwangu nayabeba mwenyewe na pambana. Ulijua ndoa masiara. Ningejua ningekaa zangu nyumbani ninywe Serengeti zangu za baridi nikonge moyo. Kutiana tu pressure. Li baba lile. Mbona alifanani?
Na kiukweli kaka, huu ugonjwa ni mkubwa sana. Huu ugonjwa ni mkubwa na umefikia pabaya. Kama nafikia hatua mke anaacha familia yake, anaacha mtoto ndani na kwenda baa pasina idhini ya mume wake, hili kaka limefikia pabaya sana. Mimi kwanza niseme kwanza pole kwa huo mtihani, maana nilikuwa nimejipanga hasa kukulaumu mara uliokuwa umeniacha katika mazingira ambayo sio rafiki, lakini kwa mantiki hiyo ndugu yangu pole sana.
Hiyo ndio 50-50 wanaoiomba. Wewe unafikiri 50-50 yao imekaa wapi? Eh? Sio kwenye uwajibikaji, sio kwenye matumizi, sio kwenye fedha, sio financial. 50-50 yao imekaa hapo. Anataka kwenda baa kulewa, acha aende. Ana bwana wake nje, anataka kwenda kumpa zawadi, acha ampelekee zawadi. Ndio anachokitaka. Yaani sijui,
Natamani kuvaa uhusika wako, yani natamani kuwa wewe katika hili tukio. Sijui ni nini ambacho ulikiamua, lakini sitaki kuzungumzia sana upande wako, lakini kaka, kiukweli katika hili unapaswa kuwa makini sana. Kama mwanamke anafikia kuamua maamuzi ambayo anahisi yeye ni sawa, lakini sio sawa katika jamii na kwa mtu yoyote hawezi kupendeza nayo, unapaswa kukaa chini na kutafakari vyema ndugu yangu. Na au mpaka sasa wewe umeamua nini kuhusu hilo?
natafuta njia nzuri ambayo itafaa kumkumbusha Ana yeye ni nani. Niko kwenye kutafakari hilo, nafikiri soon as possible nitakupa majibu nini naenda kufanya. Lakini mwarobaini nitakaomchemshia yule mwanamke, kama usipomtibu basi nanyanyua mikono juu, nanyanyua mikono juu, nitakuwa nimeshindwa mimi.
Nifundishe,
Pole sana.
nifundishe,
Pole, pole, pole sana.
nami nataka kujua. Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nami nataka kujua.
Yaani mama, tangu umefika huko bize na simu. Au mwenzangu wewe ni customer care wa Airtel na utuambie.
Kwani mwanangu wewe uko wapi? Siku hizi habari ya mjini ni mitandao. Biashara watu wanafanya mtandaoni, unataka kitu chochote unachokitaka ni mtandaoni. Mbona wewe bado mdogo sana? Hujui mambo ya mtandaoni jamani? Na kushinda hadi mimi mzee.
Ni kweli, lakini mama wangu umezidi jamani. Sikuwezi.
Sasa mwanangu, nataka ushamba uliokuwa nao wewe na mimi niwe nao. Yaani kama wewe unaishi kizamani ni wewe. Mimi sasa hivi niko kimjini mjini. Mambo lele lele. Sio shida zangu ndugu wangu. Kitaka babako akufikia.
Aya, baba kufikia tena.
Mimi natoka kidogo, nenda sokoni hapo, naenda kuemea vitu vya ndani vimeisha. Kwa nitachelewa kurudi.
Jamani, yaani nyie bado mna mambo ya kizamani, kununua vitu vidogo vidogo. Na washinda hata mimi mzee. Haya, mnaishi kiloko sana. Kwa nini sasa? Nunueni vitu, jazeni ndani. Ukitaka kila kitu unakipata, unachukua mchele, unachukua unga, unachukua nini. Kununua vitu vidogo vidogo mbona ni ushamba? Yaani wewe bado vitu unabeba kwenye mfuko, elimu uliokuwa nayo. Ah, mnaishi kizamani sana. Mimi maisha hayo siyawezi. Mimi na uzee wangu huu, mama yako siwezi.
Sasa mama, hivyo vitu haviishagi, eh? Vikisha si unaenda kuchukua tena. Hata hivyo mimi siendi kuchukua mamichele wala nini. Naenda kuchukua tu mboga mboga za majani. Au sasa na mboga za majani nizichukue niziweke ndani. Si zitaoza sasa.
Hebu niambie ukweli shoga yangu. Tumeanza lini kufichana? Unafata mboga, unafata kidumu chako. Haya, mimi ndo msiri wako, ndo kila kitu. Niambie ukweli, mimi ndakufichia siri.
Nishaacha mambo zamani sana mama. Mimi mke wa mtu sasa hivi najiheshimu.
Mbona mke wa mtu nachoka mimi.
Ah, hey, yani wewe mama hapo umalizi kuongea. Subiri nikirudi tutaongea.
Sasa sikiliza, jambo la maana hili. Udugu wangu unakwenda huko. Mwenzio nina kiu hatari, si unajua mamako. Ukienda huko usisahau kuja na vibia hivi vya baridi.
Wewe tena mama yangu. Na bibia. Haya bwana, nitakuletea, sitosahau.
Ninawezaje mamako? Ai mwanangu, baadaye usichelewe sasa. Sio upitie kwa wako atakuvunja yule bwana Mbarukutolo. Shauri yako. Sijui kwa nini unateseka na mapenzi jamani. Mapenzi kweli walioimba yataniua, yatamuua binti yangu.
Ehe, wewe mfuko nakujazia nini leo mrembo?
Unijazie nini hapo? Huo mfuko nikitaka kujaza sinajaza kibanda chako chote kwa mtaji gani ulionao? Au ndio nataka kunijazia vitunguu niende nikalime bustani?
Ehe, nikuhudumie nini mrembo?
Nataka nyanya hizo kubwa kubwa hizo, bamia, hoho, usisahau nyanya chungu hizi kubwa kubwa ndo nataka. Alafu vitunguu niwekee vya 1000 vinatosha. Mbona mboga za majani sizioni vipi?
Ndugu yangu, mboga za majani leo zimeniishia, lakini ukipita hapo mbele hapo kuna wale wanauza mboga mboga kwenye mashamba utazipata.
Wene jamani, mara leo mboga ulete, ile usilete. Ah. Sorry. Hello Jesse. Nimekumisi shoga yangu, sitokea jana.
Sijui niseme safi au niseme sio safi. Yaani ndugu yangu wewe acha tu.
Wewe naye uishiwi visingizio. Nini shida sasa?
Si wewe mume wako.
Ukafanya nini?
Wewe tuonane tuzungumze ndio utajua.
Haina shida, wewe njoo nyumbani. Si nipo nyumbani, wewe njoo.
We nyumbani kwako. Nyumbani kwako mimi siwezi kuja sasa hivi shoga yangu. Wewe tafuta tu sehemu huko huko mtaani tuonane. Maana hata hivyo mimi nipo mitaa nyumbani kwako.
Ah, Jesse jamani, kwa nini usije nyumbani? Shida nini?
Wewe nimekwambia tuonane, tutazungumza.
Haya sawa, uko sehemu gani? Niambie sasa hivi nije.
Niko mitaa ya huku bondeni huku.
Haya sawa, nakuja sasa hivi. Naomba unitunzie mfuko wangu. Alafu kila kitu nilichokuambia naomba uniwekee. Usije ukanidhulumu, nitavihesabu.
Usijali, utakuta mimi nishakujazia jazia vitu hapo.
Aya, narudi.
Ah, sawa.
I say, sijawahi kukutana na mwanaume wa aina ile. Yaani mwanaume anaongea ankoticha mtoto. Yaani ni anachamba. Kanichamba mbele za watu, yaani hapa nilipo sina hamu.
Kwani imekwaje kwaje jamani? Mbona unanichanganya? Eti Jesse.
Nakwambiaje Ana, nimevuliwa nguo mbele za watu. Yaani yule baba kanitukana. Mwenyewe nimemshobekea shemeji shemeji, lakini nilichokutana nacho. Hivi mnaishije? Ana, unajua najaribu kuimagine hayo maisha yako ya ndani kwako na mume wako yapoje?
Yaani napitia mambo mengi sana shoga yangu. Yaani wewe acha tu. Hayo uliyoyaona ni madogo. Yapo mengi mengi ninayopitia. Yaani kwanza samani. Lakini yani mimi sijui na kasoro gani jamani. Wengine wanapata wanaume, yani mimi sijui nimepata nini hiki. Eh? Yaani sijui ana shida gani, anataka nimfanye nini? Ananigombanisha na ndugu, marafiki. Jamani. Samahani sana Jesse. Nisamehe tu. Maana sina kitu kingine cha kufanya.
Ana, hiyo thamani yako haitasaidia chochote. Kumbuka na mimi nina moyo. Tuna moyo Ana. Unajua itafika wakati tutakuacha peke yako. Utakuwa hauna mtu hata mmoja upande wako.
Na hicho anachokitaka mwanaume, anataka mimi nibakie kama mkiwa ili endelee kunitesa vizuri. Yaani mimi nakwambia kiukweli Jesse, hata mimi nimechoka. Siwezi kukubali. Mbona na marafiki zake jamani? Sije kumpangia mimi. Awe na marafiki gani asiwe na marafiki gani? Kwa nini amenipangia sasa? Ah, sikuaibishana huku sasa. Ah.
Tena hayo mbona madogo? Makubwa ndugu yangu kaniambia nikanyaga hapo nyumbani kwako napigwa risasi. Na mimi nataka kufa. Ya nini? Utajijua mwenyewe na ndoa yako mama. Nikiwa na shida na wewe tutakutana njiani kama hivi. Au otherwise tutakutana baa.
Ah, nisamehe sana rafiki yangu jamani. Ah. Nichukulie tu kama nipo kwenye mapito tu na siku moja nitatoka tu jamani. Ila mimi nakuahidi rafiki yangu, mimi hichi kitu sitokifumbia macho kabisa. Sitokifumbia macho kabisa yani, nitafanyia kazi. Naomba unisamehe tu kabisa yani, maana hata mimi nachoka kusema ukweli, nisamehe tu yani.
Sawa. Mrs. Gamba.
Jamani, haya kuna shida gani? Mbona umerudi umefula? Umekutana na nini huko? Au umekutana na Mbalukutolo? Sina kuuliza wewe.
Yaani mama, sijui wanaume wengine wana shida gani? Yaani sijui mwanaume anataka mimi niweje. Yaani hataki sasa niongee na watu, eh? Hataki niwe na ukaribu na watu. Yaani sijui anataka niweje. Ndio maisha gani haya bwana? Hata kama kunyimana uhuru gani huu sasa?
Unataka kusema umekutana naye huko? Sasa si uniweke wazi nijue na wewe, si uniambie.
Yaani mama, ni bora ningekutana naye, basi hasira zangu ningezimaliza huko huko. Yaani kakutana na rafiki yangu, amemtolea maneno. Yaani kamtolea matusi, yani kiasi cha kwamba mimi mbidi nijishushe nimwombe msamaha. Ndio mambo gani ya kudhalilishana? Hataki niongee na watu, nisiwe na ukaribu na watu, au watu wakikutana mimi wanikimbie sasa. Kisa nini? Ndio mambo gani ya kudhalilishana? Yule rafiki yangu bwana nimetoka naye mbali, vipi akasimulia wenzangu? Ah, sitaki bwana. Yaani hapa kirudi. Sijapenda hata kidogo.
Nasema kila siku kama mzazi, lakini haujainisikia hata siku moja. Sasa ngoja ya kukute binti yangu, ndio utajua mimi mama yako nasema nini. Mimi nimekuweka tumboni miezi 9, najua kila kitu kinachoendelea kwenye huu ulimwengu. Wewe bado mtoto mdogo. Nilikwambia toka mwanzo kutaka kunisikia, si ndio unayoyataka? Sasa ngoja ya kukute binti yangu, ndio utajua mama aliyosema ni ya ukweli.
Haina shida mama. Mimi namsubiri afike. Nitamfanyia timu ile huko ndani. Sitojali kama ni mume wangu wala nini. Sio kwa kudhalilishana huku. Yaani this is too much. Hii imezidi. Hapana kwa kweli.
Haya, pole mwaya. Isije ikawa umesahau bia zangu na hasira zako hizo. Tutagombana wenyewe kwa wenyewe. Mbona pata chimbika hapa mtu na mama yake. Wa kuingilia yupo. Mimi sitaki kusikia. Nipe bia zangu mimi.
Wala hata sijasahau. Bia zako nimekuchukulia.
Huyo ndo jembe langu mwenyewe. Kwani mwanangu umechukua damu ya wapi hiyo iliyopoa? Za baridi. Jamani.
Vitu vyako hivi.
Ungekasirika ungeacha hivi ingekuvunja miguu na mimi. Si unanijua?
Basi mama, ngoja mimi nikapike. Nichapishe chapishe mambo huko jikoni.
Na. Haya, nisikilize ndugu wangu, hivi vitu nenda na nyama rosti, nyama choma, kachumbari, pilipili kwa mbali. Hayo majani yako kama unaenda kupika utakula wewe na huyo ndugu yako. Mimi sili. Mumeo na wewe ndio mmezoea kula mboga za majani. Mimi nataka hapa vinyama, viugali vyangu vilaini. Nenda binti yangu.
Usijali mamangu, mimi najua tu nitakurustia kako pembeni.
Huyo ndo mwanangu, unatabasamu kama hivyo ulivyokuja umefura kama baba yako. Chajenye.
Ana! Ana! Ana!
Bei.
Njoo hapa. Kwa hiyo wewe ni sikio la kufa, si ndio? Eh? Mama ambiliki. Ndo wewe, si ndio? Nakuuliza. Ina maana wewe umeona jana umeenda ba, umezigida, umezigida, umekunywa kweli kweli. Umeona haitoshi. Umezibebelea, umeleta na nyumbani. Aya, niambie umebeba ngapi? Maana hapa naona tatu. Unazo ngapi mwenzangu? Eh? Hivyo wewe una akili gani? Mbona kama unalazimisha magomvi? Mbona kama unalazimisha nionekane mimi mbaya, nionekane mimi mkorofi? Kwa nini? Eh? Ana, hii nyumba yangu sio nyumba ya wauni wenzio. Hii ina rules na principle ambazo lazima zifuatwe. Kwa vipi? Tunaishije hivyo kama machokola humu? Kama ulizoea maisha yako ya kihuni na uliosoma nao chuo, sio hapa kwangu. Alafu mbona haya mambo yalikuwa toka, yani toka mwanzo alikuwa wazi kabisa. Eh? Ukuambiwa wewe? Mama, unaolewa, unaenda kuanza maisha mapya. Sio maisha ulizoea kuyaishi.
Kwani Gamba huwezi kuongea taratibu bila kufoka?
Ndiyo, siwezi. Siwezi. Niongeaje taratibu? Tumeongea chumbani mimi na wewe mara ngapi? Ungekuwa hakusikia wewe ungeshasikia. Eh? We mtu gani? Mimi nimeona labda masikio yako mabovu mwenzangu. Maana nimekuambia taratibu hujasikia, sasa acha nipige kelele. Unataka nini kwani? Mbona mimi nikikuangalia naona kama unanitafutia sababu wewe? Umetumwa unataka kunipeleka jela, si ndio eh? Nakuuliza. Huu upuuzi huu. Mimi haki ya Mungu unanipeleka jela. Haki ya Mungu sitaki ya mambo ya kipumbavu kwenye nyumba. Haya, mimi na mtoto wa kike unamfundisha nini? Unamfundisha nini? Haja kute unakunywa bia. Bia mamake, haya mtoto wangu naye akianza kulewa, utasema nini?
Mbona makelele? Nilikuwa nakunywa mimi hizo bia. Pana shida.
Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nifundishe, nifundishe, nami nataka kujua. Nami nataka kujua. Nami nataka kujua. Fumbua macho yako, tizama, kabla ya jua kuzama, uone wapi unaenda. Ewe baba, ewe mama, ewe kaka, kijana, fumbua macho, tizama.